Karibu, hii ni Unyakyusani Empire Village Production. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa simulizi ya The Villagers Empire, himaya ya wanakijiji. Tukiwa bado tunamtafuta msaliti wa kijiji ambacho kimeishi kwa amani kwa muda mrefu. Monica, binti wa Chifu Ambokile, anasaliti kijiji chao kwa kutoa siri ya eneo lenye madini yanayolindwa kwa siri kubwa. Kitendo hiki kinaonesha dhahiri kuwa maslahi yake binafsi yanawekwa mbele kuliko usalama wa ustawi wa kijiji. Ni baada ya Monica kujikuta amezama katika penzi na mwanaume wa kutoka vijiji vya mbali na kujikuta anatoa siri bila kujua. Mwanaume huyo anaenda kukieleza kijiji chao kuhusiana na utajiri uliopo katika kijiji cha kina Monica. Kijiji kinavamiwa na makundi yenye silaha na kusababisha majeraha na vifo kwa wanakijiji wasiokuwa na hatia. Watoto wanakimbia, wakina mama wanakimbia, wakina baba kwa vijana wa kiume wanaingia katika kupambana na maharamia. Mwisho wanapokonywa mifugo na kudhibitiwa chini, huku wakitaka kujua eneo hilo ambalo limetajwa kuwa lina rasilimali za utajiri. Wanakijiji wanapatwa na mshangao wakijiuliza ni nani aliyetoa siri za kijiji na utajiri huo, mbona sio utamaduni wetu? Basi wanachezea kichapo, wanapigwa ili waoneshe eneo lenye rasilimali hiyo. Utajiri huu wa madini inasadikika kuwa katika eneo hili la kina Monica chini ya Chifu Ambokile na wanakijiji hawa wanamiliki madini ya dhahabu ambayo huwa yanachimbwa kwa siri kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwenye kijiji hichi. Sasa leo je, endapo wakipokonywa maeneo hayo, basi kijiji hiki kitapoteza sifa yake na umaridadi uliojizolea katika vijiji mbalimbali kwa kuwa na rasilimali nyingi, lakini pia ukarimu ambazo rasilimali hizo na utajiri huo wamekuwa pia wakitumia kusaidia vijiji vingine vinapopatwa na shida. Hata vijiji hivyo vimekuwa ni sehemu ya kuwapongeza na kuwalinda kijiji hichi. Leo hii kijiji kinavamiwa. Nani msaliti wa kijiji? Kila mwanakijiji alijiuliza. Baada ya kichapo kutembezwa kwa muda mrefu, wavamizi wamlete Monica mbele ya wanakijiji. Wakasema binti huyu katueleza kuhusiana na rasilimali za utajiri zilizopo eneo hili. Wanakijiji walipigwa butwa. Chifu Ambokile alishangaa namna ambavyo binti yake mpendwa akiwa amemsaliti. Lakini kumbuke kuwa kijiji hiki licha ya kuwepo na rasilimali za madini, ni watu wachache walioweza kufahamu ni eneo lipi ambalo sahihi kwa kupata madini, na sio vijana hawa wadogo wa kina Monica. Nini kinafanyika? Monica alishikiwa kisu na maharamia, akiwemo mpenzi ambaye aliamini ni wa roho yake, lakini kumbe ni haramia ambaye alitumwa kupeleleza na alijivika mapenzi na Monica, lakini si kwamba alikuwa na upendo wa kweli, bali alitumwa kupeleleza na kujua ukweli na siri ya utajiri wa kijiji hiki. Chifu Ambokile alishangaa, lakini kwa ajili ya maslahi mapana ya kijiji kizima na vijiji jirani walivyokuwa wakishirikiana nao, walipotamka neno la kutaka kumchinja Monica, Ambokile alisema hatutoweza kutoa siri za kijiji, huyo ni binti yangu mpendwa, lakini kijiji ni muhimu zaidi kwa ustawi wa kijiji chetu, hatuwezi kutoa siri hiyo.
Mpenzi mpya wa Monica alimwambia, muone baba yako hayuko tayari kukusaidia, hivyo baba yako hakupendi. Monica alistaajabu kumwona baba yake hajasimama na yeye katika hilo na hayuko tayari kutoa ushirikiano kwa maharamia hao kuhusiana na siri za kijiji. Hata wanakijiji wenyewe walimshangaa Chifu Ambokile, chifu aliyempenda kwa muda wote, lakini chifu aliyempenda sana binti yake, leo hii anawathamini watu wengi na kumwacha binti yake atolewe kama sadaka. Jambo hilo liliwaongezea upendo mkubwa wanakijiji hao. Hata hivyo, wakati wanapanga kumzuru Monica, kijana mdogo aliyejipenyeza hadi katikati ya maharamia na maharamia bila kujua kijana huyu anakuja kwa jambo gani. Huyu ni Isiaka mwenye nguvu za ajabu licha ya kuwa bado mdogo. Isiaka alimshika aliyejiita mpenzi wa Monica na mwili wake ulimpiga shoti mume huyo. Monica akawa huru. Hata maharamia wengine walipojaribu kumfuata kijana huyo Isiaka walikutana na shoti za ajabu, hadi wanakijiji na wao wakajiuliza, mtoto huyu ni mtoto wa nani na inakuweje amefika katika kijiji chetu na kwa nini anatusaidia? Utaweza kufahamu ukweli kuhusiana na kijana Isiaka. Fuatana nasi katika sehemu ya 3 ya The Villagers Empire, himaya ya wanakijiji.